Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu watazamaji wa Mponda Online TV, karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo biidhnillahi lkarim tutazungumzia dalili za nyumba iliyohusudiwa. Dalili za nyumba iliyohusudiwa. Naam, ndugu zangu watazamaji, tukianza na dalili ya kwanza ni kukithiri wadudu ndani ya nyumba. Kukithiri wadudu ndani ya nyumba kama sisimizi, ikawa hata ukitia dawa hawaishi. Hiyo ni katika dalili ya kwamba nyumba yako imezungukwa, imehusudiwa. Hiyo nyumba imehusudiwa. Sisimizi, mijusi, panya. Yani nyumba inaweza ikawa imezungukwa, imekithiri panya kiasi hata ukiwawekea sumu hawafi panya hao. Hiyo ni dalili ya nyumba iliyohusudiwa. Dalili ya pili, kugombana mara kwa mara baina ya mume na mke, au watoto mara kwa mara wanagombana, wanatukanana, ugomvi mkubwa, wanapigana. Hiyo ni katika dalili ya kwamba hiyo nyumba imehusudiwa. Kugombana mara kwa mara baina ya familia ndani ya nyumba. Dalili ya tatu, kukosekana baraka ndani ya nyumba, hata kama kuna mali, yani hata kama wenye nyumba wana magari, wana vyakula, wana pesa, lakini nyumba inakuwa haina baraka. Katika dalili za nyumba iliyohusudiwa ni kukosekana baraka ndani ya nyumba. Nyumba lazima iwe na nuru, nyumba iwe na mvuto, nyumba ipendeze, watu waipende. Lakini ukiona nyumba haina baraka, ujue nyumba hiyo imehusudiwa. Naam. Dalili ya nne, kuharibika vitu ndani ya nyumba. Kuharibika vitu ndani ya nyumba, kama taa, radio, TV. Unaweza ukanunua TV basi isimalize mwezi imeharibika. Unanunua radio haimalizi miezi mitatu imeharibika. Unanunua taa haimalizi wiki imeungua. Kuharibika vitu ndani ya nyumba mara kwa mara ni katika dalili za nyumba iliyohusudiwa. Sasa tiba yake ni nini? Tiba yake utaashiria, ndugu yangu mtazamaji, kwa kidole hiki cha shahada katika pembe nne za nyumba yako, huku ukisoma Suratul Fatiha na utasoma Ayatu Kursiyi na utasoma Muawidhataini, yani sura Qul a'udhu birabbil falaqi na Qul a'udhu birabbi nasi, huku ukiashiria kwa kidole chako cha shahada katika kila pembe moja, na utasomea asubuhi na jioni baada ya swala ya Isha, yani utasomea baada ya swala ya Isha kwa muda wa siku 21. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba hiyo utakuwa umebatilisha husda. Au chukua maji ya mkunazi au maji ya Zamzam au maji ya mvua, alafu yasomee sura hizo. Yasomee Suratul Fatiha, Ayatu Kursiyi na Muawidhataini. Kila aya au kila sura utaisoma mara saba saba. Ukimaliza utarushia ndani ya nyumba yako, utarushia kwa ndani, sio nje. Kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umebatilisha husda. Wallahu a'lam. La kama mashaka yatazidi zaidi, basi unaweza ukawasiliana nami kupitia nambari zangu za simu ambazo ni 0652286323. Tutakuja kukusaidia matatizo hayo ndani ya nyumba yako, yatakwisha kwa idhini ya Allah. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.